I am.
Ndiye ambaye ndiye.
Nikatafsiri ya kwamba huyu ni Mungu anayefanyika chochote kulingana na mahitaji, kwa kuwa yeye ni self-existent.
I translated again that this is a God that becomes anything according to a need. Because he's a self-existent God.
Kusema I am who I am, anajitambulisha kwamba yeye ni self-existent
Niko ambaye niko, that he can depend on himself.
na hawezi kupewa jina lolote likatosha,
He cannot be given another name that can be efficient to that name.
maana yeye anaweza kuwa hekima, kwa sababu kwanza ni hekima.
Because he is able to be wisdom. Because he himself is wisdom.
Yeye anaweza kuwa uweza, kwa sababu kwanza yeye ni uweza.
He can be power. He himself, he is power.
Yeye anaweza kuwa upendo, kwa sababu kwanza yeye ni upendo.
He can be love. God himself is love.
Yeye ni uponyaji.
He can be healing.
Yeye ni amani.
He is peace.
Yeye ni haki yetu.
He is our righteousness.
Yeye ni ushindi wetu.
He is our victory.
Yeye pia aweza kuwa uzuri wako.
He can also be your beautifier.
Yeye aweza kuwa ulinzi wa maisha yako.
He can also be your guard.
Kwa uhalisi, kwa kufuata hili neno, chochote unachokihitaji kwa Mungu, Mungu huwa hachukui kitu fulani akakupa, ila yeye mwenyewe hufanyika hicho unachokihitaji.
By following this word, whatever you need from God, you don't take it from somewhere else and give you. He himself, he becomes your need.
Because I am who I am.
Maana mimi ndiye ambaye ndiye.
Mimi ni mlango.
I am the way.
Mimi ni mkate.
I am the bread.
Mimi ni maji ya uzima.
I am the living water.
Mimi ni amani yenu.
I am your peace.
Mimi ni ulinzi katika maisha yenu.
I am your protection in your life.
Mimi ni hekima.
I am wisdom.
Mimi ni uweza.
I am power.
Mimi ni vyote katika vyote.
I am all in all.
Yeye ndiye Mungu.
He is God.
Baada ya kuwa umeelewa maneno haya, tunakwenda hatua ya pili.
After understanding these words, we go to the next step.
Hili ni darasa la elimu ya Biblia na majina yake.
It is a class, theology of the Bible and the name.
Sasa, hatua ya pili, hili jina I am who I am
The second step, the name mimi ni ambaye niko,
ilikuwa linamtambulisha in general yeye alivyo na uweza wake.
it was introducing katika ujumla wake kwamba jinsi Mungu alivyo and his power.
Sasa ikafika sasa sababu ya yeye kujifunua kwa Musa ni kwa ajili ya ukombozi.
It came a point, reason for him to reveal himself to Moses, it's cause of deliverance.
So he started calling himself kutokea kwenye general name
Kwa hiyo alianza kujiita mwenyewe from the general name,
ambalo linakuwa kama ahadi to the specific name ambalo linakuwa ni utimilifu wa ahadi.
it was a promise, katika jina maalum, perfection of the promise.
Kwa hiyo kama wewe unahitaji uzima, anasema mimi ni Mungu nikuponyaye.
Now, if you want a life, says, I am the Lord that heals you.
Unaona, ni jina lile lile, I am who heals you.
The same name, I am, ninayekuponya.
Umeelewa? Kama unachohitaji ni amani, jina ni lile lile, anasema I am the Lord your peace.
If you need peace, the same name, mimi ni Bwana amani yako.
Ni lile lile neno I am.
The same mimi ni.
Unapohitaji chochote, unahitaji hatia iondoke maishani mwako, uanze kuwa na amani na Mungu yule yule, anasema mimi ndiye haki yako.
When you needed anything, guilt to leave your life, to have peace, the same God, you say, I am your righteousness.
I am your righteousness.
Mimi ni haki yako.
I am the Lord God your righteousness.
Mimi ni Bwana Mungu wako, haki yako.
Na hilo neno Jehovah is a rendering of the same word I am,
And the word Jehovah ni neno ambalo linafananishwa ya neno hilo hilo mimi ni,
but in practical terms.
lakini katika hali ya utendaji.
Kwa hiyo Mungu anatoka kuwa Mungu wa ahadi, anakuja kuwa Mungu anayetekeleza jambo alilolisema.
He's from giving a God of promise. He becomes a God that performs what he spoke.
Na kama nilivyokuambia, hatekelezi kwa kumwambia malaika tenda, anatekeleza kwa yeye kufanyika hicho unachokihitaji.
The way I say to you, no, the angel come and do this. It is by him becoming what you surely need.
He becomes what you need.
Anafanyika unachohitaji.
He is
Yeye ni
when You call upon him and receive him,
Unapomuita na kumpokea yeye, Mungu anafanyika ambacho yeye ni katika maisha yako,
he becomes what he is in your life. And that becomes redemption.
na hiyo inakuwa ni ukombozi,
That becomes salvation.
hiyo inakuwa ni wokovu.
When God becomes
Mungu anapofanyika
what is deficient in your life, that is salvation.
ambacho ni upungufu maishani mwako, huo ndio wokovu,
That is redemption.
huo ndio wokovu.
If you understand, say amen.
Kama unaelewa sema amina.
Hallelujah. Hallelujah. Now you can understand why it is simple for you to get healed.
Unaweza sasa kuelewa kwa nini ni rahisi wewe kuweza kuponywa,
Why it is important for you to get healed.
kwa nini ni muhimu wewe kuweza kuponywa, kwa nini ni lazima wewe uweze kuponywa.
Why it is a must for you to get healed. Because God saw the affliction.
Maana Mungu aliona mateso, Mungu aliyasikia yale maumivu,
God felt the affliction and wanted to deliver the people from those afflictions.
alitaka awakomboe katika yale mateso,
To deliver the people from all the demonic molestations.
awakomboe katika hali ya mateso ya mapepo.
God himself felt those things.
Mungu mwenyewe aliyasikia yale mlikuwa mnapitia.
How? In the body of Jesus Christ.
Kivipi? Kwenye ule mwili wa Kristo,
When Jesus was striped, when Jesus was crucified, it was God getting what mankind is getting.
Yesu alikuwa anapigwa zile fimbo, alivyokuwa amesulubiwa msalabani, Yesu alikuwa ni yeye Mungu, alikuwa anapata yale kile ambacho mwanadamu alikuwa anapitia.
And he was ready to take them out of that.
Alikuwa yuko tayari kupitia mambo yote hayo.
Can you say amen, somebody?
Sema amina.
We believe in God who cares for our lives.
Tunamwamini Mungu ambaye anayajali sana maisha yetu, na jina lake anaitwa Mimi Ni.
And his name is I Am. He becomes what we need.
Anafanyika tunachokihitaji, anafanyika ambacho tunapungukiwa maishani.
He becomes what we are deficient of. He becomes what we desire.
Yeye anafanyika ambacho tunakitamani.
In answer to our need, in answer to our prayer, he comes to become
Majibu ya mahitaji yetu, majibu kwa maombi yetu, yeye anakuja afu anafanyika kile ambacho tunakihitaji.
what we need. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And one day, the Israelites were in need.
Siku moja wana wa Israel walikuwa na uhitaji.
And that need was water.
Hitaji lilikuwa ni maji, lakini maji yalikuwa ni machungu.
But the water was so bitter. It can be there was a form of death in that water.
Inaweza kuwa kulikuwa na namna ya kifo kwenye yale maji,
Maybe if you consume that water in big quantities, you can have healthy complications.
kwamba ukinywa yale maji katika mengi unaweza ukapata magonjwa.
But the people are so thirsty.
Lakini watu walikuwa na kiu,
They have not seen water for 3 days.
hawajaona maji kwa siku 3.
So they are in need.
Kwa hiyo wana uhitaji mkubwa,
They are so thirsty.
yaani walikuwa na kiu sana.
That's why the Bible says, let me show you in the book of Isaiah.
Ndio maana Biblia inatuambia, ngoja nikuonyeshe kitu, kitabu kile cha Isaya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Unajua zamani kuna baadhi ya mambo nilikuwa nikiyasoma kwenye Biblia hata sielewi kwa nini yameandikwa namna hiyo.
You know, in the past years, I used to read some of the things in the Bible. I never used to know why they were written the same way they were written.
Sasa nimeanza kuona dots zinaungana.
Now I'm starting to see, and the dots are connecting to one another.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 53 utaona neno moja linasema katika mstari wa pili, for he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of a dry ground.
In the book of Isaiah, chapter 53, you see a word saying, this is verse 2. Maana atakwenda mbele zao kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
He shall grow.
Naye atakuwa
He shall grow before him as a tender plant.
mbele zake kama mche mororo.
Tender in botany, we call it, it is succulent.
Mche mororo
It's a plant with water.
ni mmea wenye maji maji, unakuwa ni mlaini laini.
It's delicate. If it is exposed to the hazards of weather, it can wither.
Ukienda katika hali mbaya ya hewa unaweza ukakauka.
But the Bible is saying Jesus was like that succulent tree, succulent
Biblia hapa inatuambia Yesu alikuwa kama ule
plant which can wither easily
Kama ule mche mororo unaweza ukakauka kirahisi
in the hazards of weather.
katika mahali ambapo kuna shida ya hali ya hewa,
But that plant was growing, however.
lakini ule mti ulikuwa unaendelea kukua,
It was growing, notwithstanding the conditions of weather.
ulikuwa unakua bila kujali hali ya hewa ya mahali pale.
The Bible here is saying, as a root out of a dry ground,
Biblia hapa inatuambia upo mzizi katika nchi kavu,
it is tender, but amazingly, that plant is growing.
ni mlaini ndiyo, lakini cha ajabu ni kwamba ule mche unaendelea kukua.
It is dry and no one is watering it.
Upo katika nchi kavu, hakuna anayemwagia maji,
But notwithstanding the condition, that plant is growing.
bila kujali ile mazingira ya ile hali ya hewa, ule mche unaendelea kukua, unaendelea kukua vizuri, unaendelea kukua.
It is growing what man? It is growing what man? The sun is shining.
Jua linawaka, lakini na ukavu upo na ni joto, bado ule mche unakuwa,
It is dry. It is hot. But the plant is growing. It's never, never withered.
wala haujawahi kukauka, unaendelea kukua vizuri.
It's growing. It may be not flourishing, but it is thriving, forcing its own life through.
Inaweza ikawa haiendelei vizuri, lakini inaendelea kuchipuka, inajilazimisha maisha yake iweze kukua katika ile mazingira.
It is dry, but it is growing.
Yaani ni mkavu, lakini unakuwa, lakini unakuwa kwa nguvu.
It is growing by force. Yani ni mmea mlaini, ni mmea mlaini, ni mmea ambao ungeweza kunyauka kirahisi na haunyeshewi maji.
It is a very, very light. It's a spare a plant. It would have easily withered. There's no water.
Ni pagumu kama nini, hakuna maji na hali ya hewa ni mbaya, lakini ule mmea hata hivyo unaendelea kukua.
It is a dry land. There is no water. And the weather is bad. But it does not matter. It keeps on growing.
Unaweza usiwekele maneno ya kitaalamu ya kwamba unastawi, lakini kwa sababu umelazimisha mazingira, basi unajilazimisha kukua na unazaa, unaendelea kukua.
Maybe there is no word, a specific word, that it is growing. It has forced the environment. It is forcing to grow. And it is a bearing fruit. And it is growing.
Ni ajabu kwa macho yetu, ni maajabu kwa mwanadamu.
It is amazing to the eyes. Amazing to man to see.
Hilo jambo haliwezekani, lakini ule mmea unakuwa.
It is an impossible thing. But the plant is growing.
Ndio huyo Yesu anayezungumzwa.
It is Christ talking about here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyo ndiye Yesu.
It is the Lord.
Mazingira hayampi kwamba urahisi wa mambo, na ndiye wewe na mimi.
The environment does not give him an easy of thing. It is you and I.
Yanaweza yakawekwa mazingira ambayo sio sawa, lakini mbegu tuliyowekewa ni mbegu yenye uweza.
There can be circumstances that are not friendly, but the seed that we have inside us, it is a seed with power.
Hiyo mbegu inakuwa bila kujali mazingira.
The seed growing without caring environment.
Penda usipende inakuwa, penda usipende inazaa.
Loving or loving, it is growing. Loving or loving, it is growing.
Wewe loga itazaa, wewe sengenya itazaa, wewe chukia itazaa.
You be wishing going to grow. It is going to grow. Hate, it will grow.
Ni mbegu ya namna nyingine, iliwekwa kaburini ikafufuka, ilipigwa ikaonewa, lakini bado ilitoka ikiwa na uzima.
It is a different seed. It was kept in the ground, it was resurrected. It was kicked, but still, it came to have power.
Hiyo ndio mbegu inayokuwakilisha wewe na mimi, ndio mbegu iliyoko ndani mwako.
It is the seed representing you and I. The one is inside you.
Biblia inasema kuna uzao wa kimungu.
There is a generation of God.
There is a seed of God in you.
Ipo uzao wa kimungu ndani yako.
You are the seed of God.
Wewe ni zao la Mungu.
And the product must be different from every other man, from every other woman.
Na wewe tokeo lako lazima liwe tokeo tofauti na katika watu wengine wote na mwanamke mwingine yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's what the Bible says.
Ndio Biblia inatuambia hapa.
Hallelujah.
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 Now,
Sasa
huyu Bwana Yesu anatajwa
Lord Jesus, he is being mentioned
ya kwamba ndiye
that he is
anayemfunua Mungu katika maisha yetu kwa namna ile ile ambayo Mungu alijifunua kwa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa.
revealing God in our lives in a very same way that he revealed himself to the Israelites with the hand of Moses.
Hawakuwa na maji,
They did not have water.
wana kiu,
They were very thirsty.
wana njaa,
They were hungry too.
lakini maji walioyaona ni maji machungu.
The water they found, it was a bitter water.
Maana yake watakufa,
It means they were supposed to die.
maana yake wataharibikiwa.
They were supposed to be destroyed.
Na wanawake wajawazito lazima mimba zitatoka.
Pregnant women are going to miscarry.
Kwa hiyo watu watakuwa na complications za kiafya,
People have health complications.
watakuwa na shida za matumbo, watakuwa na shida ya makoo, watakuwa na matatizo mbalimbali.
They'll have problems in their stomach, even trouble in the throat. They'll have so many problems.
Lakini Mungu akajifunua kwao,
God revealed himself to them.
akasema hapana, wala msiogope.
He says, no, do not fear.
Yale mlioyaona Wamisri wanayapata,
What you saw the Egyptians were getting,
na mlijua kabisa nilikuwa nayasababisha, sitayafanya kwenu, ila mjitofautishe tu nao.
and you knew I caused them to happen, I won't do them upon you. Distinguish yourself from them.
Na hilo sharti halijabadilika.
It has never changed until today.
Kuna watu wanadhani wakisema tu nimeokoka,
There are people who think when you say, I am a born again,
basi mambo yatakuwa mazuri maishani mwao, hata kama hawafuati kanuni, hata kama hawaishi katika agano.
everything will go in a slope way. If you don't follow the principles, if you're not living in the covenant, no.
Hapana, usichukulie poa.
Do not take it lightly.
Mahusiano yako na Mungu ni mahusiano yanayothibitishwa na maisha utakayochagua kuyaishi.
Your relationship with God, they are being confirmed with the life you'll choose to live.
Ni lazima ugeuke.
You must stand.
Ndiyo maana akawaambia, utakaposikia tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako,
When you hearken to my voice, the voice of the Lord your God,
utakapoangalia kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, utakapoyashika maagizo nikuagizayo leo, basi sitatia maradhi.
when you look to do according to his commandment, when you hold his laws and commandments, I won't put any disease.
Kwa maana Mungu si Mungu anayekuwa na upendeleo.
He's not a God respecter of men.
Hapana.
No.
Wewe kusema tu leo nimeokoka, halafu kusiwe na badiliko lolote, kusiwe na kitu chochote kinachokugharimu, hapo hapo Mungu akutofautishe na wanadamu wengine, Mungu atakuwa na upendeleo.
Say, I am a born again. There is no any change. Nothing that costs you. There and then, God to distinguish with the other men. God will be a respecter of men.
Watu wanaposema nimeisikia Injili, nimeamua, lazima kutakuwa na vitu anavyoviacha kwa sababu ya huyo anayemwamini.
When people say, I have heard that gospel, I have decided, there are things you have to forsake because of the one you have believed in.
Agano kati yako na Mungu linathibitika kwa dhabihu.
Covenant between you and God, it is confirmed by your sacrifice.
Na dhabihu ya kwanza ni kuacha kuishi maisha ya kupendezesha na kufurahisha mwili wako, kuishi nje ya dhambi na kuamua kuishi mambo yale ambayo Mungu amesema uishi.
The first sacrifice, forsaking your fleshy life and living out of sin, live according to what God wants you to live.
Unaiacha dunia.
You just leave the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa utakapofanya namna hiyo, yako na maelekezo mengine nitakuwa nasema na wewe, ukayafuata, na kuambia kabisa, sitajali wewe ni mrefu au mfupi, sitajali wewe ni mwembamba au ni mnene, sitajali kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume, sitajali uko kijijini au uko mjini, sitajali kwamba wewe umesoma ama hujasoma, sitajali unatokea familia maskini au tajiri.
Once you do that, the other command, I'll still keep talking to you. Just follow them. I tell you surely, I won't care you are tall or short, you are thin or fat, you are a woman or a man. I won't care in the village or in the city. You are elite or non-elite. I won't from a rich family or poor family.
Mimi nitakuponya, nitafanya kazi ya kuyaondoa magonjwa kati yako.
I will heal you. I'll take away all your disease from your household.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wapendwa, na wakumbusha, Mungu wetu hana upendeleo, lakini analiangalia agano lake akapate kulitimiliza.
I want to remind you, our God is not a respecter of man. He looks upon his covenant so as he can fulfill it.
Sasa kwa sababu ni agano, yako mambo ya kwako kufanya.
Because it's a covenant, there are things you have to do as your part.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Usiwe tu unasema umeokoka, lakini unaendeleza maisha yako ya zamani, unaishi kama hao wengine.
You say, I'm a born again. You keep on living your old life. You're living like other people.
Sasa magonjwa yakija yaondolewe kwenye maisha yako kwa ajili ya nini?
When disease comes, why should they be taken away from your life?
Wachawi wakija,
When the witch comes to your life,
Mungu akulinde wewe kwa sababu ya nini?
why should God protect you?
Kwa sababu tu ya kusema nimeokoka, lakini huishi kwa namna yoyote kwa ajili yake.
Just because I'm a born again. You don't live anyhow for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ulishawahi kumwona baba yoyote anayetunza familia ya watu wasiohusiana naye?
Have you ever seen any father who cares for his family? People not connected to him. It is not possible.
Haiwezekani. Angalau labda kuwepo urafiki, kuwepo namna fulani ambayo yeye anawajibika na hao watu, lakini kwa kawaida baba atatunza familia yake,
There should be maybe friendship, that he is responsible with those people. He takes care of his own family
maana Ana mahusiano ya damu na hao watu.
He has blood relationship with them and these people.
Baba atatunza mke, maana ana mahusiano naye ya damu, liko agano kati yao.
Father takes care of his wife. He has a blood relationship with her. There is a covenant between them.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
That's how the Lord is.
Mungu atakushughulikia kabisa.
God will sure take care of you.
Mungu atahusika kabisa na maisha yako.
He'll take care of you with your life.
Badilisha tu njia zako
Just change your way of living.
kwa ajili yake.
For Him.
Hilo neno kwa ajili yake ni muhimu, maana wako watu wasioenda kwa wanawake lakini kwa sababu ya majini.
For Him is very, very important. People who don't go to women, but because of the demons.
Wako watu wasiokunywa pombe, sio kwa ajili ya Mungu, lakini kwa sababu ya majini.
People who don't drink alcohol, not for God, because of the demon they possess.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuonekana kama vile wanafanya mema, kama vile ni watakatifu, lakini sababu ya hayo kumbe ni mapepo, ni majini, anatumikia ulimwengu mwingine.
It's like they're doing good deeds, like they're holy people. The reason of doing that, it is the demon. They're the demons possessing them. He is serving another realm.
Huyo hatusemi ameokoka.
You don't say he's a born again.
Yakiweko matendo mema yoyote, lakini si kwa sababu ya Mungu, hayo hayana maana yoyote.
Any good deeds, but not for God. They don't have any meaning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana hatukatai kwamba watakuwako watu ambao hawana Mungu tuliye naye, wakawa na maadili mema pengine kuliko hata hawa watu wa ufalme.
We don't reject. There will be people, they don't have God that we have the God, having the good values, maybe even more than one having the kingdom.
Lakini ninachozungumza mimi ni kwamba huyu mtu alikuwa na aina ya maisha yake, lakini anaamua kuyabadilisha kwa sababu ya aliyekutana naye.
What I'm talking about here, that this person, he had a kind of life, but he changes his life because of the one that he met.
Amejua huyu anayenitaka sasa hapendi 1, 2, 3.
That the one who wants me now, he does not like 1, 2, 3.
Na sio hivyo tu, kila siku ana maelekezo ambayo napaswa niyafuate.
And not only that, every day he has directions that I have to follow.
Ukianza kuishi namna hiyo, wewe una ushirika wa agano na Mungu wa Ibrahimu, una ushirika wa agano na Mungu wa Isaka, una ushirika wa agano na Mungu wa Israel, una ushirika wa agano na Mungu wa Yesu Kristo, una ushirika wa agano na mitume na Mungu wa mitume na manabii.
When you live like that, you have a covenantal fellowship with the Lord of Abraham, with the Lord of Isaac, covenantal relationship with the God of Israel, with the God of Jesus Christ, God of the apostle and the prophets.
Kwa sababu hiyo, kile kilichotokea kwao kitatokea na kwenye maisha yako.
Because of that, what happened to them, it shall happen to your life too.
Hebu sema amina.
Just say amen.
Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Mungu akawaambia, mimi ni Mungu, Bwana Mungu ni waponyaye.
Now God, he told them, I am God, the Lord that heals thee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Katika lugha yake ya kwanza hilo neno limetumika, inaitwa Yehova
In his first language, the word was used Jehovah, Jehovah Rapha.
Rafa. Na neno Yehova Rafa, nilipokuwa naangalia tafsiri za haraka haraka zilipatikana tafsiri 6.
And the word Jehovah Rapha, when I was reading their own translation, I got three translations, six translations.
Lile neno Rafa.
The word Rapha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwanza ni Mungu anayeponya.
First, the Lord that heals.
Neno Rafa ni kuponya.
The word Rapha is healing.
Kuponya ni kufanya kilichokuwa kigonjwa kisiwe na ugonjwa.
What was sick, not to have the sickness anymore.
Kuponya ni kufanya kitu kilichokuwa dhaifu kiwe na nguvu.
To heal what was first weak, to have the strength.
Lakini neno Rafa lina maana ya urejesho,
The word Rapha, the meaning of restoration.
kwamba anaposema mimi ni Yehova Rafa, Bwana Mungu ni waponyaye, neno Rafa lingeweza kutafsiriwa Mungu anayerejesha.
That I am Jehovah Rapha, the Lord that heals you. The word Rapha, it could be translated, the Lord that restores.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kiungo chako kimeharibiwa, kama vile yule mtu wa kule garage anapoona air cleaner imechoka, anaitupa, anachukua air cleaner mpya anaiweka.
Maybe it is possible the part of your body is destroyed, like the one in the garage, that the air cleaner is tired. He takes it away. He brings a new air cleaner and puts it there.
Kama vile anavyoona kwamba matairi haya yamechoka, anakuambia nunua matairi mapya.
That the tires are really tired, just buy the new tires.
Unanunua matairi mapya unaweka.
You buy new ones and you place them there.
Hivyo ndivyo inaitwa restoration.
Huo ndio urejesho.
Ni lugha nzuri zaidi, ni ukarabati.
Then good language, it is restoration.
Kwa hiyo Rofe ni urejesho wa kukarabati maisha yetu yarudi vile alivyokuwa mwanzo.
The word Rapha It is restoration of amending our lives, returning to where it was before.
Nyumba ikichoka huwa inakarabatiwa ili ipate kurudi vile ilivyokuwa mwanzo, na pengine iwe bora zaidi.
When a house tears, it is being remended so it can be how it was before, or to be better than it was before.
Lakini pia neno hilo lina maana ya kutengeneza.
But also, the same word, it means to make.
Kutengeneza kwa maana ya kufanya kilichokuwa kifanyi kazi vizuri kianze kufanya kazi vizuri, ambayo itahusisha pia, kama nilivyosema, wakati mwingine itahusisha kuondoa cha zamani na kuweka kipya.
To make what was functioning badly to start functioning well. The way I earlier said, to take away the old thing and placing a new one.
Wakati Mungu anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, anasema mimi ni Mungu niyatengenezaye maisha yako.
When you say, I am the Lord that heals you, I'm the Lord that makes your life.
Anaweza akaondoa moyo akaweka moyo mpya.
He can take a heart and place a new heart.
Anaweza akaondoa figo akaweka figo mpya.
He can take the kidneys and place the new kidneys.
Anaweza akaweka valve mpya za moyo wako.
He can put new valves to your heart.
Anaweza akarekebisha mapafu, na kama yameharibika kabisa akakuwekea mengine mapya.
He can make up your lungs, even the old destroyed, and give you new lungs.
Jamani, hivyo ndivyo ilivyo.
It is how it is.
Na ili itokee kwenye maisha yetu, ni lazima tuamini kwamba kumbe Mungu ni Mungu ambaye anaweza akafanya damu yangu imechafuka akanipa damu mpya.
For it to happen in our lives, we must believe that God, He is able to do my dirty blood, give me a new blood.
Ni Mungu ambaye anaweza kuwa Mungu atuponyaye.
The Lord does, but God, being the Lord that heals us, the fourth meaning, it is to heal.
Maana nyingine ni kutibu, ni tiba kabisa.
It is to cure.
Yaani ni kama vile kuna kitu atakiingiza kwenye mwili wako kiwe tiba, na inapokuwa namna hiyo haiwi chapchapu, lazima itachukua muda, kwa sababu kuna kitu amekiingiza kwenye mwili wako kinaanza kuleta curative measures, kinafanya mwili wako urudi katika hali ya afya taratibu.
It is just like He placed something in your body to be a cure. When it is like that, not only very quickly in a rush way, it will take time. There is something inserted in your body. It is really curative measures, making your body to return to its healthy state slowly by slowly.
Ni kama umechomwa sindano, ni kama umekunywa kidonge, ni kama umekunywa concoction ambayo inafanya kitu kwenye mwili wako.
It's like you're being given a syringe, like you have taken a drug, you have taken a medication that does something in your body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo ndiye Mungu anayeitwa Yehova Rafa.
He is God called Jehovah Rapha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii neno Rafa lina maana ya kama vile nguo imetatuka, huwa inapelekwa kwa fundi akaishona tena.
But the word Rapha, it means that a cloth is being torn, taken to the tailor, so as it can be remade.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema he is mending the torn cloth.
That he is mending. Nguo iliyochanika.
He is mending, anarekebisha.
Anashona, he mends
Kwa hiyo swala la kuponya inakuwa kama vile ambavyo nguo imeraruka inawekewa kiraka au inashonwa tena ili iwe vizuri iweze kutumika.
the issue of healing, like how a torn cloth, it is put a given part, or it is being mended, so as it can be better and to be used.
Kuna wengine hata kunusa hawawezi.
Others can't even smell.
Kuna wengine hata kusikia hawawezi.
Others can't even hear.
Sio kwamba masikio hayapo, lakini kuna kitu kimetokea kinahitaji Mungu afanye mending.
No ears. There is something has happened. It needs God to do a mending there.
Mikono ya Mungu wetu ina uwezo wa kufanya mending.
The hands of our God, it is able to do the mending.
Anaweza kushonashona vilivyochanika.
He can mend what is torn.
Anaweza kuweka kiraka mahali panapohitajika kiraka.
He can put a new patch.
Anapoona haiwezekani, anaweka new part, anabadilisha kabisa.
When it is impossible, he puts an kitu kipya. He changes completely.
Kwa hiyo nataka uelewe, ili mambo hayo yote yawezekane, huwa ni lazima ujiachie mikononi mwake.
I want you to understand, for these things to be possible, you must release yourself before his hands.
Ili yeye ashughulike, lazima ujiachie mikononi mwake.
So what he can deal, you must release yourself in his hands.
Yeye atafanya anachojua.
He'll do what he knows.
Kama ni kuondoa kiungo kibaya aweke kipya, kama ni kukirekebisha rekebisha, kama ni kukitengeneza, kama ni kutega mtego mwingine tena.
Taking a bad and putting a new part, maybe it is mending it. If it is making it, if it's putting another thing,
Maana mafundi wa magari huwa wanasema tunatega.
we're just putting a something.
Sasa inawezekana Mungu anaweka mtego mwingine, moyo wako ufanye vizuri, ubongo wako umeanza kuwa na shida, anaweka vizuri.
Maybe God is also putting another thing that your heart to work better. Your brain is having trouble. He just put it well.
Hebu sema ninapokea.
Sema ninaamini wewe unatengeneza maisha yangu, wewe unaniponya, wewe unanitibu, wewe unanirekebisha.
I believe you're making my life. That's your healing me. That's your healing me.
Sema ninaamini wewe unatengeneza maisha yangu, wewe unaniponya, wewe unanitibu, wewe unanirekebisha, wewe unakarabati, wewe unafanya marejesho.
I believe you're making my life. That's your healing me. That's your healing me. Oh, you are mending me. You are making me new. You are doing a restoration.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana na sababu ya maneno haya, alitaka watu wale, kwa sababu wale watu walikuwa wanaijua hiyo lugha aliyokuwa anasema nao.
Meaning and reason of these words, they knew that language that he was speaking to them.
Alikuwa anamaanisha msijali, msijali, mnaweza mkawa mpo kwenye mahali pasipo na maji, lakini mimi nitakuwa maji yenu ili afya yenu iwe sawasawa.
He was meaning, do not worry. Do not worry. You can be a place where there's no water. I will become your water. Your health to be well.
Unaweza ukawa mahali ambapo hapana vitamini, na kukosa vitamini kukasababisha jambo, lakini usijali, mimi nitakuwa vitamini yako.
Where there are no vitamins, it causes disease when you have the vitamins. But don't care. I will become your vitamin.
Mimi naweza kuleta marekebisho ya yale magonjwa aliyofanya kwenye mwili wako.
I can bring the mending of what trouble bring to your body.
Labda kaswende imekula kitu, labda gonoria imekula kitu, labda kisonono kimekula kitu kwenye mwili wako, labda asthma imeharibu mapafu, labda ugonjwa fulani umeharibu via vya uzazi, labda kutoa mimba vibaya kumeharibu uwezo wako wa kuzaa.
Syphilis has eaten something. Or gonorrhea has eaten something. Syphilis has eaten something from your body. Has not destroyed all your lungs. It has destroyed all your fallopian tubes. Maybe aborting has caused problems. Your ability to bear children.
Mimi Mungu ni Mungu nikuponyaye, nitakuja nirekebishe, nitakuja nitengeneze, nitakuja nishone kilichochanika, nitakuja niweke kiungo kipya.
I, Lord, I am the Lord that heals you. I'll come and mend that. I'll come and repair that. I'll come and mend what is torn. I'll come and put a new part.
Usijali mwanangu, mimi ni Mungu nayejali maisha yako.
Do not worry, my child. I'm the Lord who cares about your life.
Kama unanielewa sema amina.
Say amen.
Kama unanielewa sema amina. Sasa sikiliza wana wa Mungu.
Listen to me, child of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nini tufanye ili tupone?
What to do so as we can be healed.
Watu wengi sana wanakuwa na maswali, kwa nini wengine wanapona ila inapokuwa ni mimi inakuwa ngumu kupona?
Many of us, they have questions. Others are being healed. But when it comes to me, it is hard to receive my healing.
Au labda wanajisemea tu, inawezekana hawaponi.
Maybe they just speak about it. Maybe they're not getting healed.
Lakini nataka nikwambie kitu cha kwanza, maana ya maneno haya ujue na uamini, Mungu wangu ni Mungu aniponyaye.
I want to tell you first thing. The meaning of these words, know and believe that my God, the God that heals me.
Na unajua anaishi wapi?
And you know where he lives?
Haishi mbinguni.
Not only in heaven.
Unajua anaishi wapi?
You know where does he live?
Haishi kanisani.
He does not live in a church.
Unajua anaishi wapi?
Do you know where he lives?
Haishi kwa nabii fulani unayemwamini, wala haishi kwa mchungaji Emmanuel.
Not to a certain prophet you believe in, or to Pastor Emmanuel.
Anakaa ndani mwako.
He dwells in you.
Huyo Mungu atuponyaye yuko ndani yako, wala hayuko mbali.
The Lord that heals it, he dwells in you. Not even far from us.
Unatakiwa tu uwe unamwabudu.
Just worship him.
Wewe ni Mungu uponyaye.
You are the Lord that heals.
Nasema asante kwa kuniponya.
Thank you for healing me.
Yani hivyo tu.
Just that.
Umenielewa mtu wa Mungu?
Do you understand me?
Yesu alivyowafundisha watu namna ya kuomba, aliwaambia semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
He taught how to pray. Say this. Our Father in heaven, hallowed be thy name.
Moja ya jina lake ni Yehova Rafa.
One of his name is Jehovah Rapha.
Sema na kujua Mungu, wewe ni Yehova Rafa, ni Mungu uniponyaye.
Say, I know you, God. You are Jehovah Rapha, the Lord that heals me. Oh, I worship you this morning.
Ninakuabudu asubuhi ya leo, nami natambua wewe ni Mungu uponyaye.
And I acknowledge the Lord that heals.
Asante kwa kuwa haya maumivu ya kiuno unayaondoa.
Thank you because the pain in my waist, you're taking them away.
Asante kwa kuwa hii hali nayoisikia kwenye titi langu unaiondoa.
Thank you because what I'm feeling in my breast, you are taking it away.
Asante kwa kuwa hii hali nasikia kwenye goti unaiondoa.
Thank you because thing I'm having in my knee, you are taking it away.
Yaani huwi na hali ya kuhamanika, una uhakika,
Don't even have a doubt. You're sure.
una uhakika wa afya yako, kwa sababu huyo Mungu yuko ndani mwako, wala hayuko mbali, na kazi yake ni kuponya.
You are sure with your Father because he is in you. He is not far. And the work is only to heal.
Ngoja nikwambie, ulivyokuwa umeokoka, Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, alikuja akakaa ndani mwako.
Let me tell you something. When you're born again, the Holy Spirit who raised Christ from the dead, he came and living inside you.
Huyo Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu amekuja na kukaa ndani mwako.
The Spirit of God who raised Christ from the dead, he's now living inside you.
Neno la Mungu linasema atakosaje kuihuisha na miili yetu?
The Word of God says, how can he not quicken Your body in a state of death.
iliyo katika hali ya kufa. Ataponya kansa, ataondosha shida ya mwili wako, atarekebisha maisha yako, maana alimfufua Yesu aliyekuwa amekufa.
He's going to heal your cancer. He take away your trouble in your back. He's going to repair your life. He rose Jesus, who was dead.
Wewe bado uko hai.
You're still alive.
Anaweza kufanya moyo ufanye kazi, anaweza kufanya ubongo ufanye kazi.
Oh, he can do your heart to work again. Your brain to function well.
Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Anaweza kufanya tumbo lako liwe zima, anaweza kurejesha mwili wako, maana yeye ni Mungu anayekaa kwenye mwili wako, wala hakai mahali pengine, anakaa kwenye mwili wako.
Your stomach to be well. He can restore your body. He is the God that lives in your body. Not even far. He lives in your body.
Ngoja nikwambie sababu nyingine, ni kwamba huyo Mungu anataka aabudiwe, hataabudiwa na mwili mgonjwa, na wewe ni hekalu lake, ni lazima atakuponya.
Let me tell you another reason that God, He wants to be worshipped. Once you have a sick body, you are his temple. He must heal you because he lives in you.
Anakaa ndani mwako. Ni Yesu wa Nazareti aliyekuja kujifunua maishani mwetu kama Mungu atuponyaye, akasababisha Roho wa Mungu akae ndani mwetu.
The Lord of Nazareth, to reveal in our lives. The Lord that heals us. He called the Spirit of God to live in us.
Ni Roho wa uzima, ni Roho anayemeza magonjwa, ni Roho
The Spirit of life. He stopped all the disease. He lost all things.
anayepoteza shida za kiafya.
He lost the trouble in your health.
Yeye ni Mungu aponyaye hata shida za ufahamu, anaponya mpaka magonjwa ya akili, anaponya magonjwa ya hisia, yeye anaponya.
He is God. He heals even issue in your brain. Even a brain diseases. Even emotional disease. Oh, he heals.
Hebu sema tena amina, sema tena haleluya.
Just shout amen. Shout hallelujah.
Oria magosha kanda na ramayanda rikatoria bakosinda yekonda na ramakulira. Anaitwa Yehova Rafa, ni Mungu ambaye uwepo wake ukija lazima upone.
He's called Jehovah Rapha. The Lord that his presence comes, you must be healed.
Ni Mungu ambaye uwepo wake ukija anaondosha visivyokuwa sawa katika mwili wako.
The Lord that when his presence comes, he takes away the bad things in your body.
Ni Mungu atuponyaye.
The Lord that heals us.
Oh, sio kama mapepo yanapokuja kwenye maisha ya watu, yanakandamiza maisha yao, yanawapa mateso.
Not like the demons. When he comes to people's bodies, they oppress their lives and having affliction.
Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye akija, kwa sababu tu yupo, analeta afya.
But our Lord, when he comes, because he's there, he brings health.
Kwa sababu tu yupo, analeta amani.
Because he's there, he brings peace.
Kwa sababu yupo, analeta pumziko moyoni.
Because he's there, he brings rest in your heart.
Unasikia raha raha tu kwa sababu yupo.
You just feel good because he is there.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yehova Rafa, yeye ni Mungu atuponyaye.
Jehovah Rapha, the Lord that heals us.
Yeye ni Mungu atuponyaye.
The Lord that heals us.
Sasa nisikilize, jambo lingine unatakiwa kufanya, usiangalie ugonjwa, usiangalie majibu ya daktari.
Listen to me. Something else you have to do. Don't look upon your disease. What the doctor is giving the report.
Nendeni hospitalini, kafanyeni examinations za afya zenu, ni muhimu.
Yes, go to the hospital. Go and do your diagnosis to your health. Very important.
Lakini baada ya kupata hayo, elewa hao ni nyoka wanaokuja kula maisha yako, wanaokuja kuharibu afya yako, wanaokuja kutaka ufe mapema.
But after getting all the report, they are just snakes who are coming to eat your life, coming to destroy your health. They want you to die easily.
Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waangalie nyoka wa shaba mtini.
God told Moses, tell the Israelites, look upon the serpent on the iron.
Wewe unatakiwa ukamwangalia nyoka wa shaba mtini.
Look upon the serpent upon the tree.
Huyo ni Yesu wa Nazareti.
The Christ Jesus.
Unapomwangalia Yesu wa Nazareti unaambiwa nini?
You look upon Jesus the Nazarene. What are you told?
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
He took away all our disease and took all our affliction.
Mwenyewe alichukua laana zetu akatupa baraka.
He took all our curses and gave us the blessings.
Mahali pa laana alizichukua laana ziwe zake.
Where there was a curse, he took all the curse to be his.
Ndio maana alikuwa mtini.
He was upon the tree.
Unapomwangalia Yesu wa Nazareti ukajua alisulubiwa, unakumbuka amechukua laana, unaelewa siko kwenye laana.
When you look upon the Jesus Christ of Nazareth, that he was crucified, that he took your curse. I am no longer in a curse.
Unakumbuka alichukua magonjwa yote, unaelewa sina magonjwa.
Oh, he took your disease. I don't have any disease anymore.
Unaendelea kujielewa ya kwamba yeye ni Mungu aniponyaye, yeye ni Mungu aniponyaye.
You keep on understanding yourself. The Lord that heals you. The Lord that heals you.
Alishachukua magonjwa yote hata kabla sijazaliwa.
Oh, he took all my disease. Even before I was born.
Halafu sijui huo ugonjwa unatoka wapi.
Where the disease coming from?
Kwa hiyo unaupotezea, ila una mind alichofanya Yesu msalabani.
You just forget about it. But you just care what Christ did on the cross.
Una mind alichofanya Yesu msalabani.
Oh, you care about what Christ did upon the cross.
You don't care the problems.
Haujali shida ulionayo inayokuja.
Let them come. Let them be big or complicated.
Oh, hata iwe kubwa, hata iwe kubwa, mimi sijali.
I don't care. What I know, they have been taken care by my Lord.
Ninachojua yamechukuliwa yote na Bwana wangu.
The Lord took them.
Bwana aliyechukua.
What I see is just a nightmare.
Oh, ninachokiona hii hapa ni kitu kidogo tu, wala sio halisi.
It's not something real. What is real is that I'm not sick.
Oh, ambacho ni halisi ni kama mimi sio mgonjwa.
What is real is that I'm healed.
Ambacho ni halisi, mimi nimeponywa.
Oh, Riamakoshanda, Rakosakatalia Rabakosenda.
Yende ria masaka yeterebozi ya kanama yantorobosa.
And therefore I decide to walk.
Mimi ninaamua kutembea.
When sickness wanted to me to lie down, I decide to work when sickness wanted me to sit down.
Magonjwa nataka mimi nilale chini. Mimi natembea. Ugonjwa unataka mimi nilale, lakini sikai.
I speak when sickness wanted me not to speak.
Oh, ninatamka. Magonjwa nataka mimi ninyamaze kimya.
I know I'm healed.
Ninajua nimeponywa.
I know I'm healed.
Najua nimeponywa.
And I will not live with fear, fear of sickness.
Na wala sitaishi na hofu, hofu ya magonjwa.
I will live with faith and assurance of my power that comes from my Lord.
Nitaishi na imani na nitakuwa na uhakika wa nguvu inatokea kwa Mungu wangu.
The Lord God is my healer.
Bwana ndiye mponyaji wangu.
The Lord God is my power.
Oh, Bwana ndiye nguvu yangu.
The Lord God is my strength.
Bwana ndiye nguvu yangu.
The Lord God is my strength.
Bwana ndiye nguvu yangu.
The Lord God is my understanding.
Bwana ndiye uelewa wangu.
The Lord God is my favor.
Bwana ndiye kipendeleo changu.
I will not care what I see in the environment.
Sijali ninachokiona katika macho.
I decided to see, to concentrate on what was done on me by the cross of Calvary.
Ninaamua kuona, kuangalia kilichofanyika kwa ajili yangu kwa msalaba wa Kalvari.
At that cross, I have my health.
Pale kwenye msalaba ninayo afya yangu.
At that cross, I have my deliverance.
Kwa huo msalaba nina ukombozi.
At that cross, I have my blessings.
Oh, kwa huo msalaba ninayo baraka.
Oh, hallelujah.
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 Ndio maana wataloga, uchawi hautakuwa na nguvu, maana sitaujali.
That's why they'll be weak. It won't work on me. I won't care.
Ndio maana watasengenya, masengenyo yataniletea ugonjwa, maana sitayajali.
They will hypocrite me. The slander will bring disease. I won't care.
Ndio maana watu watasema kwamba wewe ni nani, hufai.
They will speak that who are you? You're not even worthy.
Sitachukua moyoni, yatengeneza sumu ya moyo wangu, maana najua hizo ni nyoka.
I won't take that to my heart. They will bring poison to my heart. They are the serpents.
Nitaendelea kumwangalia Bwana wa msalaba.
I look upon the Lord on the cross.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Punga mkono wako, sema Yesu, sema Yesu ni mponyaji wangu.
Hallelujah. Oh, wave your hand like this. Jesus is my healer.
Halafu kuna kitu ambacho huelewi, na ndio maana unakuwa na shida.
There is something that you don't understand. That's why you have problems.
Wakati mwingine unaweza hata usiombewe.
Sometimes you can't even be prayed for.
Unachotakiwa kufanya ni kupata kanisa kama hili, na kama uko mjini Dodoma, njoo kanisa kama hili ambako mapepo huwa yakai, ambapo magonjwa yanaogopa.
What you're supposed to do, just to get a good church like this. If you're in the city of Dodoma, just come to this church. Demons don't dwell here. Disease don't dwell here.
Wewe njoo tu.
You just come.
Unajua kinachofanyika, tunakusaidia kumwangalia Yesu wa msalaba.
You know what is being done? We are helping you to look upon Christ on the cross.
Nilitafakari nikashangaa, wale nyoka walikuwa wengi, lakini wale watu waliambiwa waangalie msalabani.
I meditated on being amazed. There were many serpents. They were told to look upon the cross.
Nani anawasaidia kuangalia msalabani?
Who helps to look upon the cross?
Ni Musa anawaambia angalieni msalabani.
Moses is telling them, look upon the tree.
Walikuwa watu milioni 2, walikuwa watu milioni 3, wanaangalia wote msalabani.
There were 200 people. There were 300 million people looking upon that tree.
Haijalishi upo karibu, haijalishi uko mbali, maadamu anaangalia msalabani, kwenye ule mti anaangalia yule nyoka wa shaba.
There's no matter you are close by, or maybe you're far. As long as you can see the tree, oh, upon the tree, looking upon the serpent there.
Wale nyoka hata wakimng'ata wanafanywa ile sanamu.
But the serpent, they bite them. They're being to be the statue.
Ni kama umeng'atwa na sanamu, unasikia ubaridi wa sanamu, lakini hupati sumu ya nyoka.
It's like a statue is being biting you. You just feel like coldness of the idol. You're not getting any poison.
Wewe unakuwa mzima.
You're becoming healed.
Unavyokuja kanisani, tunakusaidia kuondoa macho yako kwa matatizo yako, tunakusaidia kuondoa macho yako kwa magonjwa yako, tunakusaidia kumwangalia Yesu wa msalaba.
When you come to church, we help you take away all with the problems. Take away your eyes from your disease. Look upon Jesus Christ upon the tree.
Unajua, ukijisahau kwamba huwa una magonjwa, huwa kuna kiuno, huwa kuna moyo, hivi unajua kwamba unapona.
When you forget yourself that you have disease, that the pain in your back, you have it in the heart.
Ukijisahau.
When you forget,
Siku moja nikiwa kule Benjamin, nimelazwa, siwezi kutembea, nimelala, nadhani nilijisahau, nikanyosha mkono, ule ule mkono uliokuwa umeshindwa.
when I was in the Benjamin Hospital, I was there admitted. I was not able to walk. I was sleeping. I forgot about it myself. I raised my hand. The same hand.
Ina maana ukijisahau wewe sio mgonjwa, ni kwamba kuumwa ni kurudisha fikra kwenye shida, ni kurudisha shida kwenye matatizo.
When you forget about the trouble, you're not sick. It's being sick. Your issue to your trouble. Your trouble in your trouble.
Moyo wako unarudi kwenye yale Mambo, unajali maneno ya watu, unajali vitu vya shetani.
Your Heart going back to your issues. You care people's words. You care about things.
Unapoangalia ndipo unakuwa mgonjwa na mwisho wake utakufa.
When you look upon, that's when you become sick. At the end you'll die.
Lakini ukimwangalia Yesu wa msalaba aliyekuwa ametundikwa kwa ajili yako, wewe sio mgonjwa.
If you look upon Christ on the cross, that he was there for you. You're no longer sick.
Natangaza asubuhi ya leo, kila anayeniangalia kwenye TV, sikiliza, wewe sio mgonjwa, wewe umepona, huna ugonjwa.
I declare this morning, whoever looking upon for me in the media, you are no longer sick. Oh, you're healed. No disease.
Usikubali uongo huo, wewe ni mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Don't let this disease. You are well. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wewe ni mzima, wewe ni mzima, kwa sababu uponyaji wako uliandaliwa kabla hujazaliwa.
You are healed. Oh, you're healed. Because it was prepared before you were even born.
Kwa hiyo haya magonjwa unayoyaona sio kitu halisi katika ulimwengu wa roho.
The disease that you see, they are not really in their lives.
Yaani ni vitu vitishia toto, ni nyau wanaokutisha, lakini kitu halisi hakipo.
They are just a nightmare. They are just cards. The real thing is not there.
Wewe ni mzima, wewe ni mzima.
You are healed. You are made whole.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo wale watu walivyoendelea kuangalia macho yao kwenye ule mti, unajua kingine kilichotokea?
So those people, they focused on that tree. You know what has happened?
Nyoka walikuwa wengi wakapungua.
There were many, many serpents, but they reduced.
Mwisho wa siku kukawa hakuna nyoka hata mmoja.
At the end, there was not any serpent, even one.
Wewe acha masumbufu yako ya kwenda huku na huku, njoo tu tuimbe pamoja.
You just put away all your troubles. Just come. Let us sing together.
Yu Bwana.
You wanna come and we sing it like that.
Unakuja tunaimba namna hiyo, maana yake unaondoa macho yako kwa ugonjwa.
Take away your eyes from the disease.
Maana ugonjwa unapoujali sana, unaumind ugonjwa, ni kama unauabudu.
When you care about the disease so much, when you mind your disease, it's like you're worshiping it. Oh, my disease, you're taking me to hell.
Ugonjwa unanipeleka kuzimu. Sasa hata raha hakuna, hata mipango ya maendeleo hakuna, hata kila kitu hakuna.
You don't even get the joy. You can't even plan development things. You can't have anything.
Chakula ukifurahii tena, usingizi ufurahii tena, mke wako umfurahii tena.
You don't even rejoice in your food. You don't even enjoy your sleep. You don't even rejoice your wife.
Hiyo ni mauti.
That is death.
Ikatae.
Just reject it.
Wewe mwangalie Bwana wa msalaba.
Look upon the Lord on the cross
Ni pamoja na matatizo mengine yote.
with all other problems.
Wengine mnalaumu waume zenu, wengine mnalaumu wake zenu, lakini unajua tatizo ni wewe.
People used to murmur upon our husband. You murmur upon your wives. But the problem is you.
Una moyo ulioharibiwa.
You have a destroyed heart.
Unatakiwa umwachie Bwana Yesu auponye moyo wako.
Just leave it to God. Let it heal your heart.
Hivyo unajua kuna watu akipendwa anakataa, ila akitendewa ukatili anapokea, maana mioyo yao imeharibiwa.
You know there are people, when they're being loved, they just reject the love. But when they do brutal with her, they receive that. Because their heart are destroyed.
Nikwambie, ndio maana wewe mwingine hapo ulikataa kuolewa na yule kwa sababu yule alikuonyesha upendo wa kweli, ila ukaolewa na huyo ninja ambaye anakufanya wewe ngoma ya kupiga.
That's why some of you here, you have to get married to that person because he showed the true love. You get that he makes you to be a beating drum.
Punga mkono wako.
Just wave your hands together with me like this.
Ni moyo, ni moyo ndio unaokubali na kukataa, lakini moyo ulioharibiwa hauwezi hata kufanya biashara, maana utawakataa wateja.
It is the heart. It is about the heart that accepting and to reject. But a destroyed heart, it can't even do good business. You reject your customers.
Moyo ulioharibiwa hauwezi kufanya huduma, maana hutawaamini waumini, maana moyo wako umeharibika.
A destroyed heart, it can't do ministry. You won't believe on your believers because your heart is destroyed.
Lakini Yesu Kristo, yeye ni Mungu atuponyaye.
But Jesus Christ, the Lord that heals us,
Anaponya mpaka hisia zako, anaponya moyo wako.
He heals until your emotions, until your heart.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea uponyaji wa nafsi yako.
In the name of Nazareth, receive the healing of your soul.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea uponyaji wa moyo wako anatomical.
Nazareth, healing of your heart.
Pokea uponyaji wa moyo wako emotional.
Receive healing of your emotions.
Pokea uponyaji wa moyo wako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In the name of Jesus of Nazareth.
Maskini baba wao anakupenda, lakini wewe humwamini kama anakupenda.
The Father really loves you. You don't believe if he loves you.
Sasa unafikiri kitaishia wapi?
How will it end, my dear?
Sasa unataka uje mwache huyo ukakutana na wale ambao kweli hawakupendi, lakini Wana mambo yao tu, halafu utaumia.
You want to leave that one? Go to those who don't even love you, They have other intentions. Then you'll be bitterly hurt.
Acha moyo wako uponywe.
Surrender your heart to be healed.
Acha moyo wako uponywe, na Bwana Mungu wako atakupa uzima.
Surrender your heart to be healed. The Lord God is going to heal you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nasemaje? Nasema kwamba ondoa moyo wako kuyawaza sana ulioyapitia.
Don't keep on thinking what you went through.
Usiyawaze sana.
Don't mind them.
Wewe rudi mwangalie Bwana.
Come back and look upon the Lord.
Biblia inasema kwa maneno ya mtunga Zaburi, Oh my soul, magnify the Lord.
Bible says in the Psalmist, nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
Magnify the Lord.
Muhimidi Bwana.
That means make your God to be bigger than the problems.
Hiyo inamaanisha mfanye Mungu wako awe mkubwa kuliko shida ulionayo.
Oh my soul, magnify the Lord.
E nafsi yangu, wewe muhimidi Bwana.
Nina matatizo hapa ndio,
I have my issues here, yes.
lakini moyo wangu, nafsi yangu, mtukuze Bwana.
But oh my soul, just magnify the Lord.
Mfanye Mungu awe mkubwa kuliko matatizo yangu.
Make God to be big more than your problem.
Wewe Mungu uwe na nguvu, lakini mambo yangu mengine yote naelewa hayana nguvu kuliko wewe.
God, you have power. Let all my issues, I understand, they don't have more power than you, God.
Ufanye hivyo,
Just do that.
ufanye hivyo.
Do that.
Katikati ya wiki niliwaambia wapendwa, wengine hapa hatutapona mpaka tufanye kitu kifuatacho.
In the middle of the week, I told the beloved, some of us won't receive our healing until we do the following things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitu chenyewe ni nini?
What is it?
Ufahamu
The understanding
ya kwamba mwenyewe aliutoa udhaifu wangu wote na kuyachukua magonjwa yangu yote.
that he took all my afflictions and he took all my disease.
Na kuna wengine ambao Mungu sasa katika hilo hangojei kwamba uje kuwekewa mikono.
And as in that the same thing, he does not wait for you to be laid hands.
Anataka wewe ujue ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu.
Just to know the kingdom of God,
Unatekwa kwa nguvu.
it is taken by violence. You just decide,
Uamue kusema kwa nini naendelea kuwa na shida wakati neno la Mungu linasema mwenyewe aliutoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu.
why am I keep on having this problem? What the word of God says, he took all my afflictions and he took my disease.
Amua serious kabisa, nakwambia unaweza kabisa ukawa umekuwa diagnosed huko hospitalini una virusi vinavyoleta ukimwi.
Decide it seriously. Surely I'm telling you, you can be diagnosed in a hospital that you have HIV.
Ukiamua kuchukua serious kwamba neno la Mungu linasema hivi na hivi, kwa nini niendelee na hali hii?
If you took it seriously, the word of God says this and this. Why should I keep on being in this situation?
Mungu niponye.
Ah, God heal me.
Sasa wengine kwa kutokuelewa huwa wanaamua kuacha dawa.
Without understanding, they forsake their medicine.
Hapana, dawa utaendelea nazo, lakini ukiponywa unajua, kwa sababu wewe unajijua toka umekuwa na shida, kuna kitu fulani nakijua mwilini mwako, na kama umeponywa utajua umeponywa, na acha na vipimo vithibitishe.
No. You'll keep on taking your medicine. If you're healed, you'll just know. You know yourself. Since you began having that problem, there's a sign that you normally see in your body. And if you're healed, you'll know I am healed now. And let them to just prove it.
Hapo ndipo unaacha dawa.
That's when you can forsake your medicines.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Usiache dawa kabla hujapona.
Don't forsake your medicine before you confirm you're healed.
Imani haiharibiwi na dawa.
Faith cannot be changed by your medicine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Imani ikishafanya kazi ndipo utaacha dawa.
When faith works, it's when you can forsake all your medication.
Lakini sikia, ukisha kuwa moyoni umeshawishika kabisa, unachukua kwa uzito, na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
But listen, once you have believed in your heart that you are being convinced, you take it heavily. It is taken by the violent people.
Hungoji watu wakuwekee mikono, hungoji watu wakutabirie.
You don't wait for someone to lay hands upon you. People to just prophesy upon you.
Wewe unaamua kusema, Mungu, hii hali itaendelea katika maisha yangu mpaka lini?
You decide to say, God, for how long will it be happening in my life?
Ni neno unalisoma, ni neno unalisema maishani mwako, ni sifa unafanya, ni maombi unafanya.
You read the word. You say this word in your life. It is praise you do it. It is prayer you pray.
Sasa ukija kwenye ibada kama hii, ni rahisi tu, unapata uthibitisho wa uponyaji wako.
When you come to a service like this, it is really easy. You receive confirmation of your healing.
Uponyaji unatekwa na wenye nguvu.
Healing and the power.
Uponyaji unatekwa na wenye nguvu.
Healing is taken by the violent people.
Naomba sasa usimame.
We can just arise on our feet.
Hatutamaliza yote kuyazungumza. Naomba uje katikati ya